Kwamba kikao hiki cha kamati ya utendaji ya taifa ni kikao cha dharura kutokana na dharura iliyotokea. Kama unavyojua, jana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano alitangaza rasmi kwamba amekubaliana na barua iliyotiwa saini na Ibrahim Lipumba na Magdalena Sakaya ya kuwavua wanachama wabunge 8 wa viti maalum, na kwamba yeye ameridhika, amejiridhisha kwamba taratibu za chama zimefuatwa. Lakini pia kaendelea kusema kwamba watapeleka taarifa hiyo kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Na leo mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa ametangaza majina 8 ya watu ambao wanasema wameteuliwa kujaza nafasi zile ambazo zimewachwa wazi. Sasa nasema hii ni vitendo vya dharura, na sisi ndio maana tukutane kwa dharura kujadili hali hiyo, kwa sababu kwanza tumeshtushwa na kushangazwa na kasi ya maamuzi haya. Tumeshtushwa kwanza, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Lipumba na Sakaya walipeleka barua yao juzi, na spika akasema kwamba ameipokea na anaishughulikia. Siku ya pili tu tena akiwa nje ya nchi anatangaza kwamba amejiridhisha. Kajiridhisha vipi hatujui. Siku ya tatu tume ya uchaguzi inatangaza tu wapi. Haijapata kutokea hii supersonic speed.
Sasa pamoja na hayo yote, mwenyekiti leo vile vile anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa Profesa Haruna Ibrahim Lipumba anasema kwamba hatambui kikao ambacho kitakachoitishwa hapo kesho. Nini msimamo wako kuhusiana na hilo?
Nasema Lipumba mwache kando, kwa sababu Lipumba anajua katika moyo wake kwamba hichi ndio kikao halali cha kamati ya utendaji na baraza kuu la kesho ndio halali, kwa sababu ndio lilochaguliwa na mkutano mkuu wa taifa mwaka 2014. Hasa hili ambalo lake yeye limechaguliwa lini na wapi na nani kaichagua? Kwa hivyo kama yeye anasema halitambui, ni shauri yake, lakini sisi tunajua, msajili anajua kwamba hili ndio baraza halali
Maamuzi yatakayotolewa kesho ndio mtakayosimamia.
bila shaka. Na niseme tu kwamba tunaitisha baraza hilo kwa mujibu wa matakwa ya katiba yetu. Kifungu cha 81 cha katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la 2014 nasema kwamba kamati ya utendaji ya taifa ina uwezo wa kuitisha kikao cha baraza kuu la taifa cha dharura kwa kutumia mamlaka hayo tuliyopewa na katiba yetu. Ndio maana kesho tunaitisha kikao cha baraza kuu.